Hivi ulishasikia kwamba haijalishi itapita miaka mingapi, kama mapenzi yapo, yapo tu. Sasa cheki hii. Kuna mrembo yuko hapa amekuja kwa rafiki yake. Rafiki yake yuko anamtibu majeraha mgongoni, anaonekana ameumia. Mrembo anaitwa Gina. Sasa story ni kwamba Gina alikuwa ameolewa, lakini mume wake alikuwa ni mkorofi sana. Alikuwa akimpiga kila siku na kumsababishia majeraha. Akaamua kukimbia na kukimbilia kwa rafiki yake. Sasa Gina akiwa kwa rafiki yake anamwambia siwezi tena kurudi kwa huyo mwanaume. Anamwambia rafiki yake kwamba atatafuta sehemu nyingine ya kwenda aanze maisha upya kabisa, huku akisubiri talaka yake. Sasa upande wa pili kuna mwamba huyu hapa. Mwamba ni mshua sana. Mwamba anaitwa Wendy. Kama kuna watu wanapenda starehe basi ni huyu mwamba. Anapenda pombe vibaya sana, lakini zaidi anapenda watoto wazuri. Yaani yeye likija swala la wanawake, yani hachomoi kabisa. Sasa Wendy yuko na msaidizi wake anaitwa Hapa. Wanatoka club, Hapa anampeleka nyumbani. Mwamba analalamika kwamba msaidizi wake amemuondoa haraka haraka kabla hata hajachukua mtoto mzuri. Anasema kwamba hauwezi kulala bila mtoto mzuri, anaona usiku wake haujaenda vizuri kabisa. Mwamba anasema kwamba muda wa kufanya kazi atafanya kazi sana, lakini muda wa kuenjoy anataka aenjoy bila kero ya mtu yoyote. Msaidizi wake anamwambia kwamba haya mambo anayoyafanya yatakuja kumtokea puani siku moja, na wanaomharibu ni rafiki zake, kwa sababu ameweka marafiki wa ajabu ajabu karibu yake. Lakini mwamba haelewi, anasema yeye muda wa kuenjoy hataki kelele kabisa. Sasa leo asubuhi Wendy yuko chumbani kwake na mwanamke. Hapa yuko sebleni anahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Anakuja mlinzi wa getini anamwambia Hapa kwamba kuna mwanamke mwingine yuko getini anataka kuonana na Wendy. Hapa anashangaa sana kwamba inakuwaje huyu jamaa yuko na mwanamke chumbani lakini anataka mwanamke mwingine tena. Jamaa anaamua kwenda kumwangalia huyo mwanamke ni nani. Kumbe mwanamke mwenyewe ni Gina. Anajitambulisha kwamba yeye anaitwa Gina na amekuja ana shida ya kuongea na Wendy. Hapa anajaribu kuuliza kama tayari Wendy ana taarifa zake, lakini Gina anasema kwamba hapana, hana taarifa zangu, lakini ukimwambia kama ni mimi basi atakubali kuonana na mimi. Gina anakaribishwa ndani. Hapa anakwenda chumbani kwa Wendy, anamwambia kwamba kuna mtu yuko sebleni anakusubiria. Sasa Wendy yuko chumbani na mtoto mzuri, hataki kelele, anasema kwamba yuko busy kwa sasa, lakini baada ya kuambiwa kwamba anayemsubiria ni Gina, jamaa anaahirisha kila kitu, anaamua kutoka kwenda kumwangalia huyo Gina. Wendy akimwona Gina anaonekana kushangaa sana. Sasa uhalisia ni kwamba Wendy na Gina walikuwa marafiki sana huko utotoni, familia zao zilikuwa karibu sana. Maana yake ni wale watu ambao walikuwa wanacheza kibabababa na kimamamama utotoni, lakini walikuwa hawajaonana kwa miaka mingi sana, mpaka sasa wote wamekuwa. Wendy akimuuliza Gina, vipi wazazi wako wako wapi? Gina anasema kwamba wazazi wake wote wawili walishafariki, ilikuwa ni ajali ya gari, lakini pia usisahau wazazi wa Wendy pia walishafariki. Sasa Gina amekuja anasema anahitaji msaada, na msaada wenyewe ni kwamba anahitaji kazi. Sasa Wendy ni mtu mwenye makampuni mengi sana anayosimamia, kwa sababu baba yake alipofariki alimwachia makampuni mengi kwa kuwa yeye ndio alikuwa mtoto wa pekee. Lakini Gina pamoja na kwamba alikuwa na degree, anakataa kufanya kazi kwenye makampuni anayosimamia Wendy. Anasema kwamba yeye anataka kazi za ndani, maana yake awe house girl. Wendy anashangaa sana, anasema tangu lini wewe ukawa mfanyakazi wa ndani? Lakini ndio hivyo, Gina ameamua, kwa hiyo inabidi tu akubali. Kwa hiyo pamoja na kwamba ana degree, Gina anakuwa mfanyakazi wa ndani nyumbani kwa Wendy. Baada ya hapo, Wendy anaenda anamtoa mbio yule mwanamke aliyemwacha chumbani kwake, hana hamu tena ya kuendelea naye. Sasa leo Gina akiwa chumbani kwake gorofani amelala, anasikia makelele ya watu wanazozana. Akishuka chini anakuta kuna wanawake wawili wanazozana pale, halafu Wendy amekaa kwenye kochi wala hana wasiwasi. Sasa kumbe Wendy amezaa na hawa wanawake wawili, kila mmoja ana mtoto wake na kila mmoja anakuja nyumbani kwa Wendy ili aonekane kwamba yeye ni wa muhimu zaidi, ili labda Wendy ataamua kumuoa. Lakini Wendy hana muda nao wote wawili. Wendy akimuona Gina anawaacha wale wanawake pale, anakwenda kuongea na Gina. Wale wanawake wanakasirika, wanasema kwamba kumbe ulikuwa unatufukuza kwa ajili ya huyu mwanamke. Sasa Wendy anamtambulisha Gina kwamba wale ni wanawake ambao wamezaa nao, na kama yeye atakuwa mfanyakazi mule ndani, kwa hiyo yeye ndio atakuwa anadili nao kila siku. Wendy anaondoka zake. Sasa Gina anakuja kuongea na hawa wanawake, anawaambia Kwamba yeye na Wendy ni familia. Sasa wale wakisikia familia wanaamini kwamba Gina na Wendy kweli wametokea familia moja. Wanaanza kujipendekeza kwa Gina ili kujitengenezea nafasi kwa Wendy. Sasa leo Gina akiwa nyumbani anasikia mlango unagongwa. Akienda kufungua anakutana na huyu mwamba. Huyu ni rafiki yake na Wendy, lakini Wendy bado hajatoka kazini. Jamaa akimuona Gina anachanganyikiwa sana. Anaamini kwamba huyu ni mmoja kati ya wanawake wa Wendy, na yeye na Wendy siku zote wanashare wanawake. Jamaa anajaribu kumshawishi, anamwambia kwamba ukitaka hela yoyote mimi nitakupa. Gina anakataa. Muda huo huo Wendy naye anaingia. Wendy anamwambia rafiki yake kwamba huyu mwanamke usijaribu kumwangalia wala kumgusa, na ukijaribu mimi na wewe tutakuwa na matatizo. Lakini kumbe mwamba hakomi. Wendy akiingia chumbani, jamaa linamfuata jikoni, linamwangalia pale kwa macho ya tamaa, lakini muda sio mrefu anachukua maji anatoka. Gina anashindwa kuelewa, kwani huyu jamaa ana shida gani? Sasa leo asubuhi jamaa anajiandaa kwenda kazini. Anaonekana yuko busy kwenye simu, anaongea na watu na simu haiendi vizuri kabisa. Gina yuko pale amemletea nguo zake, anamuuliza tatizo ni nini. Jamaa anasema kwamba kazi zinachanganya kidogo. Gina anamwambia kwamba avute pumzi na kisha ashushe, baada ya hapo atajisikia vizuri sana. Jamaa akifanya vile anasema kwamba anajisikia vizuri kwa sasa. Mwamba anamwambia Gina kwamba kwa nini hakukubali kuolewa naye wakati alivyomwambia amuoe. Gina anashangaa sana. Sasa kumbe wakati wakiwa na miaka 8, wakati wakicheza kibaba baba na kimama mama, Wendy alimwambia Gina kwamba anataka amuoe, lakini kipindi hicho walikuwa bado wadogo. Gina anamtania Wendy kwamba kwa wakati ule hata ningekubali usingeweza kunifanya chochote. Mwamba anamwambia kwamba haujui sasa hivi ninaweza kukufanya nini. Jamaa anatoka anaenda kazini. Akiwa njiani kwenye gari, msaidizi wake anamwambia kwamba huyu mwanamke ni mwanamke sahihi sana kwako. Jamaa anauliza kwa nini unasema hivyo? Hapa anasema kwamba angalau kwa siku kadhaa haujaleta mwanamke nyumbani. Mwamba anasema kwamba kama sileti nyumbani haimaanishi kwamba sikutani nao, na ndiyo maana kuna vitu kama hoteli. Msaidizi wake anampigia sana debe Gina, anasema kwamba akimuoa Gina mambo yake yatakaa sawa sana. Sasa Wendy akienda kazini, huku nyumbani anakuja mmoja wa wanawake aliozaa nao, anamwambia Gina kwamba amemletea zawadi ya gharama sana kutoka London. Lengo ni ili tu Gina aongee na Wendy akubali kumuoa. Gina anashangaa sana, kwani hawa wanawake wana tatizo gani? Lakini hata baada ya kukataa, huyu mwanamke akiondoka, mwenzake naye anakuja. Huyu anataka ampe pesa ili akubali kuongea na Wendy ili amuoe. Gina anawakubalia wote wawili kwa nyakati tofauti kwamba ataongea na Wendy na jinsi itakavyokuwa basi atawaambia. Sasa leo Wendy na Gina wako hapa wanaangalia movie. Jamaa anamwambia kwamba mimi niko tayari tuendeleze kile tulichokianza miaka mingi iliyopita. Gina anamwambia kwamba mimi na wewe kuwa pamoja haiwezekani kwa sababu wewe kwanza una wanawake wengi, pili hauwezi kutulia na mwanamke mmoja. Mwamba anamwambia kwamba kwa ajili yake yuko tayari kuacha kila kitu akae na yeye atulie, lakini ndio hivyo, binti hamwamini kabisa. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, jamaa anaanza kumuonyesha kwamba aisee, mimi niko tayari tuanze haya mambo, lakini binti hamuamini kabisa. Lakini hata Gina naye sio mchezo, ni mwanamke mmoja amenyoka sana, yani ni mrembo sana huyu mwanamke. Sasa yule rafiki yake Wendy hakuacha kumsumbua Gina, kila akija alikuwa anaendelea kumshawishi kwamba yeye aachane na Wendy awe naye yeye. Sasa leo amekuja kuwatembelea, wanamaliza kula, jamaa anamfuata jikoni, anamwambia kwamba chochote anachokupa Wendy mimi nitakupa mara mbili yake, kama hela ninayo. Mrembo anakasirika sana, anamwambia kwamba nikikusikia tena unaniambia maneno kama haya nitamwambia rafiki yako, na ninajua kwamba rafiki yako ndo amewekeza hela nyingi sana kwenye kampuni yako, kwa hiyo ukiniambia tena maneno kama haya nitamwambia na wewe utakuwa umekwisha. Jamaa anaamua kumwacha, anaondoka zake. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo, Gina alikuwa ameolewa, lakini akakimbia kwa kuwa mume wake ni mkorofi sana. Leo yule rafiki yake akiwa nyumbani kwake anasikia mlango unagongwa, akienda kufungua ghafla anakutana na mume wa Gina uso kwa uso. Jamaa ni mbabe sana. Huku upande wa pili Gina akiingia chumbani kwake anakuta kitandani kwake kuna mifuko ya zawadi.
Yake Wendy amemnunulia zawadi. Anachukua zile zawadi anakwenda moja kwa moja mpaka kwa Wendy. Wendy anasema kwamba amemnunulia hiyo nguo ili avae kesho wakienda dina. Binti anashangaa, yani unapanga dina na hata hujaniambia? Jamaa anasema kwamba nilipanga kwa sababu nilijua kabisa nikikwambia lazima utakubali. Sasa Mwamba anajitahidi sana kumshawishi Gina. Gina naye kwa kiasi fulani anamuelewa, lakini hamuamini kabisa. Hana namna, inabidi tu akubali kwa sababu jamaa ana ushawishi mwingi sana. Sasa leo ni Jumamosi, jamaa bado yuko kitandani amelala. Anaamshwa na simu ya msaidizi wake kwamba kuna safari ya dharura na hawezi kabisa kuikwepa. Jamaa hana namna, inabidi ajiandae na kutoka. Na ni siku hiyo hiyo alitakiwa kuwa na mtoko na Gina. Akifika sebuleni anamkuta Gina yuko na msaidizi wake pale. Hapa yuko na enjoy tu misosi aliyopika Gina. Wendy anamwambia Gina kwamba inabidi kuahirisha mtoko wao kwa sababu amepata safari ya ghafla. Gina hana neno, anakubali bila kipingamizi. Sasa wakiwa kwenye gari wanaenda airport, yule rafiki yake anampigia simu, anamuuliza vipi mzee, uko nyumbani? Jamaa anasema kwamba yeye hayupo nyumbani, anasafiri kwenda nje ya nchi kwa sababu ana kikao cha muhimu sana na atampigia simu akirudi. Akikata simu, msaidizi wake anamwambia kwamba kila siku nakwambia kwamba huyu rafiki yako atakuweka kwenye matatizo siku moja, lakini jamaa hajali, anasema yule ni rafiki yake na siku zote hauwezi kumtenga. Sasa huku nyumbani, Gina akiwa chumbani kwake anashangaa mlango unafunguliwa na anayeingia ni nani? Sio mwingine, ni rafiki yake na Wendy. Anashangaa huyu jamaa anafanya nini ndani ya nyumba, lakini pia sio ndani ya nyumba tu, mpaka chumbani. Sasa kumbe jamaa alimpigia simu Wendy ili ajue kwamba hayuko nyumbani ili aende na yeye akaenjoy. Wendy naye akiwa njiani anapigiwa simu kwamba ndege aliyotakiwa kusafiri nayo imeahirishwa na itasafiri jioni. Anafoka kwenye simu kwamba unawezaje kubadilisha muda wa ndege wakati watu tuna mambo yetu mengi sana. Lakini ndiyo hivyo, hana namna, inabidi wageuze gari warudi nyumbani ili watafute namna nyingine ya kusafiri. Sasa Wendy na msaidizi wake wanafika nyumbani, jitihada ni kutafuta ndege nyingine ili wasafiri. Sasa wakiwa pale chini wanasikia kelele za mwanamke analia gorofani. Wendy anakumbuka kwamba alimwacha Gina yuko peke yake nyumbani. Wote wawili wanakimbia haraka kwenda kuangalia kuna tatizo gani huko juu. Kwa bahati nzuri wakifika huko juu wanakuta bado jamaa alikuwa hajafanikiwa kumbaka Gina. Wanamtoa haraka na kuangalia kama Gina ana tatizo lolote. Wendy amekasirika sana kwa kuwa huyu ni rafiki yake, inabidi amwitie polisi kwamba jamaa alitaka kubaka. Polisi wanakuja wanamchukua. Jamaa anajisikia vibaya sana, anaona ni makosa yake kumwacha Gina nyumbani peke yake huku akijua ana marafiki wa ajabu sana. Anaamua kuahirisha safari kwamba hasafiri tena kwa sababu hawezi kumwacha Gina nyumbani peke yake. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, jamaa akabadilika sana, akawa anamkwepa binti. Kila akiingia yeye anajifungia chumbani na muda wote haongei kabisa na binti kama alivyokuwa anaongea mwanzo. Gina akalitambua hilo. Leo jamaa amerudi nyumbani tu, Gina anamfuata, anamwambia umeanza kunikwepa. Jamaa anajaribu kukataa, lakini mtoto anamwambia ninakujua vizuri. Jamaa anasema kwamba ni kweli nakukwepa, na hiyo ni kwa sababu naona aibu sana kwa sababu rafiki yangu ndiye amefanya haya mambo ya ajabu. Gina anamwambia usijali, wewe haujawahi kunikosea kwa chochote, aliyefanya hivi ni rafiki yako, na kwa sasa kwa sababu jamaa amekamatwa kila kitu kiko sawa. Jamaa anakubali, lakini kiukweli hii kitu imemchanganya sana kiasi kwamba hata usiku muda wa kulala jamaa anaamua kuja kulala chumbani kwa binti ili tu amlinde. Sasa kumbe huo ndo ukawa utaratibu, siku zote wanalala pamoja. Sasa leo wakiwa chumbani kwa Wendy wamelala, jamaa anaanza kumwambia kwamba pamoja na mimi kuwa na wanawake wengi sana, lakini kitu kimoja ambacho sijawahi kukiruhusu ni kuwa na uhusiano na mke wa mtu. Nitafanya kila kitu, lakini mke wa mtu hapana. Jamaa anasema kwamba sababu ni kuwa mama yake alikuwa anamsaliti sana baba yake, na kibaya ni kuwa kila mtu alikuwa anafahamu hilo, ikiwemo baba yake. Kwa hiyo hilo swala likamfanya asiwaamini kabisa wanawake, na siku zote atastarehe nao tu, lakini likija swala la kuoa hawazi kabisa kuhusu hilo, na hapo alipo haamini kabisa kwenye mapenzi. Lakini Gina anamwambia kwamba hayo yalitokea zamani na haimaanishi kwamba wanawake wote wapo kama mama yako alivyokuwa. Kuna wanawake ni waaminifu sana. Na muda huo huo binti anamsogelea Wendy, anamsogelea mpaka mdomoni na anamkiss. Sasa Kwa hali ilivyokuwa, inaonekana hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kuchomoa. Kwa mara ya kwanza wanajikuta wanavunja amri ya sita. Sasa leo Gina akiwa nyumbani, rafiki yake anampigia simu, anamwambia hapo ulipo tafuta namna ya kutoroka haraka iwezekanavyo, kwa sababu mume wako amejua unaishi wapi na sasa yuko anakuja ili akuchukue akurudishe nyumbani kwake. Binti anaogopa sana na hataki kabisa kurudi kwa huyo jamaa. Sasa kumbe ni kweli jamaa amefika mpaka nyumbani kwa Wendy, lakini kwa sababu jumba lina geti anakuwa anazunguka tu kule nje, anatafuta namna ya kuingia ndani. Sasa huku penzi la Gina na Wendy limenoga sana, hawana muda na mtu, wao ni kuenjoy muda wote. Lakini muda huo huo wale wanawake aliozaa nao wanaingia na wanawakuta Wendy na Gina wapo kwenye mahaba mazito. Wanashangaa kwamba nyinyi ni familia moja, mnawezaje kufanya mambo kama haya? Gina anaamua kuwatolea uvivu, anawaambia kwamba sikuambia kwamba sisi ni familia, niliwaambia sisi ni kama familia. Wanaonekana kukasirika sana kwamba kumbe waga wanatufukuza kwa sababu ya huyu jamaa. Anakasirika, anawaambia kuanzia leo nisiwaone kabisa mnakuja hapa, mkitaka pesa nitawatumia huko huko, na kama mna shida yoyote basi mtawasiliana na msaidizi wangu, lakini mimi na nyinyi hatuna biashara yoyote. Wale wanawake wamekasirika sana, wanaondoka, wanawaacha wako pale. Sasa baada ya Gina kuona kwamba jamaa yuko serious sana na yeye, anaamua kumwambia ukweli. Anasema kwamba kuna kitu anataka amwambie, lakini kabla hajamwambia, muda huo huo mlinzi anaingia, anasema kwamba kuna mtu ana shida nao, lakini huyo mtu akiingia sio mwingine, ni mume wa Gina mwenyewe, amekuja mpaka ndani. Gina anashangaa sana, huyu jamaa amewezaje kufika hapa? Anamsalimia Wendy, anamwambia kwamba yeye ni mume wa Gina. Jamaa akisikia mume anashangaa sana, anautoa mkono haraka. Hakutegemea kwamba muda wote huo alikuwa anakaa na mke wa mtu, na yeye hataki kabisa mchezo na wake za watu. Anashangaa sana kwamba kwa nini Gina hakumwambia tangu mapema. Mume wake Gina anasema kwamba hana muda wa kupoteza, anamwambia Gina wakutane kwenye hoteli fulani siku inayofuata, la sivyo atakiona cha moto. Jamaa anaondoka zake, huku Wendy amekasirika sana, haamini kama kweli Gina alikuwa ameolewa. Anaondoka kwa hasira, huku Gina akijaribu kujielezea, lakini jamaa hataki kusikia maelezo yoyote yale. Anamwambia kwamba nilikuonya kwamba mimi sitaki kabisa mchezo na wake za watu. Gina anajaribu kujitetea kwamba ameshaachana naye na tayari wameshawarudishia mahali yao, lakini tatizo ni kwamba bado talaka haijatolewa. Jamaa haelewi, amewaka kama moto. Gina anamwambia kwamba sababu ya kuachana naye ni kwa sababu alitaka kuniua, siku zote alikuwa ananipiga sana. Na hapo ndipo Gina anamuonyesha makovu alionayo mgongoni. Jamaa anashangaa sana kwamba huyu jamaa anawezaje kukufanyia kitu kama hichi. Gina anasema kwamba sababu ya kuolewa naye ni kwamba familia yangu ilipitia kipindi kigumu kidogo cha kiuchumi, na hapo huyu jamaa alimkopesha hela baba yangu, lakini baada ya muda tulishindwa kuilipa, na ndio maana yule jamaa aliamua kuja kunichukua mimi nikaolewe naye kama sehemu ya malipo ya hela yake, na ndio maana amekuwa ananitesa sana kwa sababu anasema kwamba mimi ni mali yake. Binti anasema kwamba hakupenda kabisa kuolewa naye, lakini kulikuwa hakuna namna kwa sababu familia yake ilikuwa imeshindwa kulipa deni. Sasa pamoja na hasira za kudanganywa, jamaa anaanza kumwonea huruma, anaamua kutafuta njia ya kumsaidia. Sasa siku iliyofuata mume wa Gina yupo kwenye hoteli aliyomwambia Gina wakutane. Anasikia mlango unagongwa, anajua mwanamke wake amekuja, lakini akifungua mlango anashangaa anakabwa na watu. Kumbe ni Wendy amekuja na msaidizi wake, wanamkaba na kumbonda vya kutosha. Jamaa anasema kwamba unawezaje kumfanyia vitendo vya namna ile mwanamke? Ila mume wa Gina anasema kwamba yule ni mali yangu, naweza kufanya chochote ninachokitaka. Niliwakopesha hela lakini wakashindwa kunilipa, kwa hiyo pale alipo yeye ni mali yangu. Wendy anauliza kwamba ulikuwa unamdai shingapi? Jamaa anasema kwamba aliwakopesha familia yake milioni 10 na faida. Jamaa anasema kwamba sio tatizo, atamlipa milioni 20 ili asaini talaka yake na aendelee na maisha yake. Jamaa anakataa, anasema hataki milioni 20, anataka milioni 30, la sivyo hasaini karatasi za talaka. Kwa Wendy hela sio tatizo, anamwambia hakuna shida, nitakutumia check na baada ya hapo sitaki kukuona tena. Mwamba anaondoka zake. Sasa baada ya hapo jamaa hakurudi nyumbani, Hataki kabisa kumuona Gina kwa sababu alimdanganya. Akaanza kuishi hotelini. Hata msaidizi wake kumwambia arudi nyumbani, jamaa hataki kabisa kusikia. Gina anampigia simu nyingi sana, lakini jamaa hapokei. Sasa baada ya Wendy kutorudi nyumbani kwa zaidi ya wiki, Gina anaamua kuondoka kwenye hii nyumba kwa sababu anajua kwamba yeye ndio anasababisha jamaa anakwepa kuja nyumbani kwake. Akiwa anataka kutoka, jamaa naye anaingia. Wanakutana hapo mlangoni. Mrembo anajitahidi sana kuomba msamaha. Anasema kwamba anaomba msamaha kwa sababu hakumwambia ukweli toka mapema, lakini sababu ni kuwa hakujua amwambie kwa namna gani. Lakini ndio hivyo, tayari ameshatokea. Gina anaondoka pale, jamaa anabaki na mawazo sana. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, jamaa stress zinaongezeka kwa sababu kiukweli alikuwa ameanza kumpenda sana huyu mwanamke. Sasa kumbe Gina alikuwa ana YouTube channel ambayo alikuwa anaitumia kuposti mambo yake ya upishi. Kwa hiyo jamaa akawa anaenda kwenye hiyo channel ili angalau tu amuone, kwa sababu kiukweli amemmisi sana. Msaidizi wake anamwambia kwamba kama unampenda huyu mwanamke nenda kaongee naye kabla hujachelewa, lakini jamaa anajifanya na kichwa kigumu sana. Sasa kama Wendy alivyoahidi, alimtumia milioni 30 mume wa Gina, na baada ya hapo jamaa akaamua kusaini talaka. Maana yake sasa Gina yuko huru kabisa. Sasa baada ya mawazo kuwa mengi, jamaa uvumilivu kamshinda. Leo msaidizi wa Wendy yuko pale sebuleni anamsubiri bosi wake waende kazini. Jamaa anatoka, hata kujiandaa hajajiandaa. Anasema kwamba amekuwa na kichwa kigumu kwa muda mrefu, lakini sasa ameshindwa kuvumilia. Anakwenda kumtafuta mwanamke wake. Msaidizi wake anafurahi sana, anamwambia kwamba usijali, mimi nitashughulikia mambo mengine yote, wewe nenda kamtafute mwanamke wako, kwa sababu kwa sasa hilo ndio la muhimu peke yake. Sasa huku Gina akiwa ndani anashangaa kumuona Wendy anaingia, hakutegemea kabisa kumuona hapo. Anamuuliza vipi, kwa nini uko hapa? Jamaa anamwambia kwamba nimekuja kukuchukua twende nyumbani. Gina anasema kwamba mimi sitaki mahusiano ya kienyeji, nataka mahusiano ambayo yana ndoa na familia. Jamaa kusikia hivyo anatoa pete, maana yake alikuja amejiandaa kabisa. Anamwambia kwamba na yeye yuko tayari kuanza familia. Gina haamini kabisa kwamba kweli Playboy amebadilika na sasa yuko tayari kuanza familia, lakini hata yeye anampenda sana, inabidi tu akubali. Jamaa anamvalisha pete pale, wote wanaonekana wanafurahi sana. Sasa na hapo ndo picha letu linaishia. Ni movie moja kali sana ambayo hutakiwi kabisa kuikosa. Movie inaitwa A Player's Heart. Sasa kwenye comment utaniambia vipi, ulishawahi kudanganywa na mtu unayempenda sana, na vipi ulifanya nini? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Hii ni The Scenes.